Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Kama kawa ni kuchambua, kama kawa ni kuanalyze, kama kawa ni kuongea juu ya kitu ambayo inaendelea Kenya au inaendelea ulimwengu. Naomba pale popote upo na wasalimia wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao Waislamu, Wakristo, imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi. I hope kila mtu ako sawa. Like the video, share the video, support the channel. Kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Yeah, twende job. Kuna huyo pastor hapo mnamuona. Pastor ambayo aliomba siku ya Labor Day. Siku ambayo alikuwa anaomba, anamwambia Mwenyezi Mungu haumuue Raila Amolo Odinga, wachana maandamano. Hey! Na huyu jamaa anauliwa na kila mtu. Mara Waislamu mashekh wanaomba akufe, mara mapasta wa Kristo wanaomba akufe, mara viongozi Mount Kenya wanaombea akufe. So huyu jamaa imesumbua Kenya au imesumbua watu au ni watu hataki au ni nini? Au ni chuki au ni madharau au ni ujinga au ni nini? Ukisikia ma leaders kutoka Mount Kenya wanaongea kama hii dunia au ndio napea watu pumzi na hao ndio nanyang'anya watu pumzi. Ukisikia bila unaongea ni hao ndio napea watu pumzi na hao ndio nanyang'anya watu pumzi. Haya, kuna comment moja imeandikwa hapo na Lilian Kawaida, anaita Lilian London au Lilian London. Anasema hivi, this is the Gitonga. Yes, this pastor called Gitonga. Gitonga. Gitonga is a Mkamba or ni Kikuyu? This is Gitonga. After receiving instruction from the successor God sent to Kenya. Shame. Shame of you. Yeah. Successor yake unajua ni nani? Mnamuona hapo. Mnamuona hapo. Huyu pastor Gitonga, huyu pastor after kuomba hivyo, au after kuomba Mwenyezi Mungu auwe Raila Amolo, hiyo maombi yake watu walipiga nduru. Kitu alifanya, alienda State House. Ndio hiyo hapo nimeweka arrow ya yellow hapo. Akapewa pesa na Rachel ambao anajifanyanga mama ya kanisa, mama ya viongozi wa kanisa. Akampea bahasha, akamwambia umeomba maombi mizuri sana, tunangojea matokeo ya Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Sasa chukua hii uende kule, hii ni sadaka, uende kule na watoto wako na bibi yako na mpango wako wa kando, kule nayo. Pastor amepewa paka pesa ya mpango wa kando ili waende wadish washibe pamoja, kulingana na maombi alisema au kulingana maneno alisema. Nitatafuta hiyo video ya maombi nikuwekea nyinyi usikie, lakini kwa sasa na analyze tu kulingana na maandishi watu wameandika kwa Twitter. Watu wameandika kwa Twitter, huyo ni mmoja wao, na kuna mwingine pia ameandika kwa YouTube. Unasikia, this is Gitonga after receiving instruction from the successor God asent. So hiyo ndio yeye. Alafu huyo Gitonga bado ndio huyu sasa. Picha imewekwa tatu na zote wako na mama. Picha ya kwanza ana bahasha, picha ya pili hapa kuna bahasha. Pesa. Pesa naongea, pesa nasema. Alafu jamaa anaandika hapa quit kutoka kwa verse kwa Biblia yao inasema hivi, Luke 23:34, Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing, and they caused a lot of divided is
Mpaka leo anasoma Bible.
government among themselves at the Sakala Nexa. Sasa hawa jamaa amequit na mtu amequit hiyo Biblia au mtu amequit hiyo Kora, si mimi, ni moja yao. Endo some Luke 23:34. Anasema Yesu msamee huyu pastor, huyo Yesu msamee huyo, ajui chochote anafanya. Ana divide vitu kulingana na tumbo yake au kulingana na matamanio yake. Alafu anamalizia akiquit hapo kuweka hii maneno imetokea Kilifi, inasema aje? Shakahola Masaka.
Anamwekea hao ndio mapasta ambao wanaliko kwa State House, wanaombea watu mabaya, wanaua watu kwa sababu ya kitu kidogo. Ndio maana kunasemekana Kenya ni nchi kitu kidogo, si nchi ya kitu kubwa, kwa sababu tungekuwa nchi ya kitu kubwa tungeendelea, lakini Kenya ni nchi kitu kidogo. Ukipewa kitu kidogo mmefurahia. So pastor mzima, national holiday, anasimama anatoa maombi kama hayo, halafu anaitwa kwa State House na bibi ya president ambayo anajifanya bishop, ambayo anajifanya anajua Mungu kuliko watu wote, ambao anajifanya au ndio anajua kuomba, ambao alifanya miracle kwa State House. Anasema yeye ndio mwenyewe alibadilisha maji ya chumvi ikakuwa maji tamu kwa maombi. Nyinyi Wakristo utatuonyesha vitu kama before kiama ifike, tutaona vitu kwenu. Before dunia iishe, tutaona vitu. Mamira.